Okay. Niambie, maana umenisimamisha sana alafu na wai zangu huko nyumbani.
Naona kama dodo limeanguka kwenye mwarobaini vile. You know? Unajua we ni mzuri sana. Tena niseme tu by the way, ni mwanamke uliobarikiwa kuliko wanawake wote. Nadhani unalitambua hilo.
Niambie ulichonisimamisha hapa ni nini? Mnazunguka zunguka nini jamani?
Okay, wait. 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 Moyo wangu umefika kwako. Yaani kiufupi nakupenda
He? Unanipenda?
haswa.
Toka lini baba? Sisi tumekutana hapa njiani.
Acha mambo yako wewe. Kunikwepa mimi ni sawasawa na kupiga teke funguo ya benki. You know what I mean?
Okay, unanipenda mimi, lakini mimi sikupendi, na pia mimi sijataka kuingia kwenye mahusiano. Halafu kingine nikikuangalia, mbona wewe ni mtu mzima alafu mimi ni mdogo, inawezekanaje kuwa kwenye mahusiano?
Acha dharau. Mavi. Nyo. Mimi na degree
Lakini mimi naona kama hili jambo bwana niachane nalo. Kwa sababu kama nimemwagiwa maji ya hilo maji ya baridi, ipo siku atanimwagia maji ya moto.
Nisikilize Sam, vitu vizuri havihitaji haraka, afu vitu vizuri havina njia fupi. Lazima utumie njia ndefu, utumie nguvu,
Ndio njia ya mateso hiyo.
uvumilie. Yaani vitu vizuri vinahitaji uvumilivu. Umeelewa? Wanawake wote wanaojielewa wagumu kuwapata. Lakini ukiona mwanamke unampata kirahisi rahisi, kila siku nakwambia usipende kukata tamaa.
Hamisi. Yaani kama leo nimemwagiwa maji, nitamwagiwa ipo siku namwagiwa maji ya moto au nimwagiwe moto wenyewe nichomwe kabisa nipotelee.
Hamna, haipo hivyo.
Kama ni mapenzi bana, mimi kwa kweli nimeshindwa, labda ukanisaidia.
Hao ndo wanawake wazuri, wanawake ambao wana mafunzo, wamejielewa, wanajitambua. Hawezi kumkubalia tu mwanaume kirahisi rahisi hivi. Ni lazima wewe mwenyewe ukaze. Si unanielewa? Hayo maji tu unaanza kuogopa ogopa. Eh?
Ehe, sikia. Huyu dogo ndo kaniuzia nguo bwana. Dogo vipi?
Fresh.
Sasa mdogo wangu sikia. Hii nguo bwana kule mimi imekataliwa, imekosa mvaaji. Kwa hiyo nirudishie hela yangu.
Sam, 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 Sam. Oya, huyu mimi mdogo wangu nakaa naye.
Huyu si ndo machinga nimekwambia niuzie hii gauni ndugu yangu, nilipita naye hapo njiani tu.
Mimi namjua huyu mdogo wangu afanye biashara ya nguo, auzi nguo.
imelala humu. Ukinikubalia we, tambua kabisa we utajiri hivi kwenye mlima mseleleko tu. Wanawake wenzako kama wewe wanatamani kuishi na mtu kama mimi mwenye elimu zangu.
Umemaliza?
Wewe unaleta mapepe.
Kama umemaliza kwa heri, lakini mimi ndo nishakwambia.
Huyu vipi huyu? Kwani kuna nini hapa? Kitu gani? Mbona elimu ninayo, degree imejaa kichwani, lakini kila ninachokifanya hakiwezekani. Kazi ni nyimwe, wanawake nikitongoza nikose. Lakini poa, no sweat. Sagodi si yupo, atatenda mambo, atafanya miujiza. Go.
Bana wewe achana nayo dogo, sikia. Ninge mkutano wangu.
Oya, oya tulia kwanza baba. Oya sikia. Mimi nikishafanya biashara nimefanya. Yaani sinaga sijui nifanye biashara afu dakika mwisho ije irudi.
Si unanielewa? Oya, sikia basi, tulia tulia.
Shika hii.
Oya, umesikia blaza? Wewe sasa nikatafute kazi. Nimeingia zangu kwenye harakati huko nini? Nikopo na vikorokoro kibao, nilikuwa na macheni, nilikuwa na matambo. Nampa blaza, blaza anasema anataka kigaoni. Nikasema baridi, kanstendia hela nikamwachia. Alafu sasa hivi tangu kuja kupiga kelele, nini shida?
Sasa dogo sikia, si biashara sometimes waga zinashindikana mdogo wangu. Wewe shika hii hapa. Wewe nige basi, nige buku mbili jelo hapo.
Blaza, watu kama unatuaga wapi? Eh? Oya, sikia blaza. Mimi nikishafanya biashara ndo nimeshamaliza. Si unaelewa? Sinaga sijui rudishe rudishe, mimi sinaga tabia hizo.
Hebu sikiliza Sam. Kama ushafanya naye biashara na mmeshamalizana, hiyo imeisha. Sasa hapo unamrudishia saizi apeleke wapi? Hiyo hela yenyewe unafikiri anayo tena hapo? Eh? Hapo yenyewe anatabia.
Biashara tumefanya ni dakika 20 tu zilizopita.
Nisikilize Sam. Kama ushafanya naye biashara na mmemalizana, wewe angalia namna yoyote ile gauni sehemu ya kuipeleka. Sasa hizi ukimrudishia hapo, hiyo hata hela yenyewe anayo huyo.
Hamisi bwana na wewe. Kwani dogo anakosaje hiyo ni dakika 20 nimemuuzia mdogo wangu sikiliza. Hii mdogo wangu nirudishie tu hiyo nusu gharama.
Blaza, watu kama unatuaga wapi? Eh? Mimi ninavyokukubali ujanja wako tunakuwa na rafiki kama huyu lofa lofa yani.
Alafu nisikilize mdogo wangu. Huyu mimi ni rafiki yangu wa muda mrefu, alafu tunaheshimiana sana. Kama huwezi kumrudishia hela yake ya gauni, usimjibu tofauti, mpe gauni lake. Wewe ondoka zako.
Anazingua. Sema baridi. Vipi blaza, msosi ndani? Mwana mimi sielewi tumboni hapa.
Msosi unamuuliza nani? Yaani ushauza gauni na hela unayo. Una simu na macheni, umeshindwa kula huko. Eh?
Kwa blaza, yani vitu unavyovitafuta mimi, kumbe nao unataka kula. Kwa hiyo hujui majukumu yako kuhusu mimi mdogo wako au sio? Au nipendi kaka?
Kwa hiyo mimi jasho langu tule wote. Ila nyewe vya kwenu mle wenyewe wenyewe, si ndio maana yake?
Umesikia blaza? Acha kupiga kelele. Chukua tambo ile hapo umeliona ile. Shika basi. Chukua hilo simu hiyo, kafanye mpango wote ili tupate kula basi. Kwa ndani hamna chochote humo.
Wewe ingia tutajua tunafanyaje ndani.
Ila uangalie marafiki wengine hawajau, snitch.
Dogo kuwa na heshima basi. Hamisi, mdogo wako mfunze bwana.
Unajua nini? Hapo unajua wewe kama vile nawe una makosa. Kwa sababu wewe ushafanya naye biashara.
Sasa ustali mdogo wetu hata kama ni biashara ni mdogo wetu takiwa tuelewe mabro.
Sasa yani hapo wewe umemkorofisha wewe kwa sababu biashara tayari mshafanya. Wewe ungetafuta namna yoyote ya kulipeleka sehemu yoyote ile gauni. Sasa ukisema kumrudishia watu wenyewe kama hawa, watu wa mibange hawa, watu wa miunga, mtu atakaa nayo hela saa ngapi? Hebu angalia hela 5,000 umempa na kuja aniulizia msosi hapa.
Ene tuachane na udogo. Sasa sikiliza, mimi nilichokiamua yule mwanamke tu niachane naye.
Nisikilize mwanangu. Wewe ile swala mimi niachie nikusaidie. Kwa sababu wewe kwako nimeshakuwa kipengele.
Hapo utakuwa umefanya jambo la maana. Maana hapo mimi ipo siku atanichoma kisu nife.
Unajua wewe rafiki yangu ni mtu wa kukata sana tamaa. Wewe niachie hilo swala mimi. Nipe siku hizi kila kitu kitakuwa sawa. Acha mimi nikutafunia afu wewe umeze tu.
Hapo utakuwa umetisha maana hem chukua kwanza na hii. Hiyo utampa shemeji hiyo.
Sawa, lakini ataniuliza sasa umelitoa wapi?
Surprise. Surprise.
Hii mitego tena hii. Ndio mtu anakuuliza ile gani umelitoa, mbona alipata kwenye mfuko?
Surprise, kwani ukimwambia surprise ukimuonyesha tu hivyo, maana ukimleta sasa hivi surprise yenyewe inakufa hiyo.
Wanakuwaga wana maswali hawa. Ingekuwa jipya hili anaanza kulinusanusa. Huyu mtumba dukani mbona kama limefuliwa? Kumbe limemwagiwa maji tu. Oya basi fresh mwanangu.
Ah, poa. Hem naomba unisaidie ndugu yangu.
Wewe usiwaze, hilo swali limeisha.
Nakuomba sana.
Hilo swali limeisha. Wewe nisikize mimi. Sawa? Yaani swali limeisha, wewe kaa mkao wa kula, mimi nitamaliza kila kitu. Si unanikubali mwanangu? Au sio?
Basi hamna noma ise.
Basi poa mwanangu.
Kwa hiyo utanipa majibu basi.
Mida.
Au utaniambia ukiwa unataka kwenda utaniambia.
Usiwaze wewe. Sawa, usiwaze. Usiwaze. Mimi kila kitu nitamaliza.
Sawa.
Sawa.
Ah.
Giza la mapenzi, niko kwenye giza la mapenzi, giza la mapenzi kwangu ni kama gereza tu, nimefungwa siwezi kutoka tena. Giza la mapenzi, giza la mapenzi, giza la mapenzi, giza la mapenzi.
Sasa wewe mlevi unatikisika hivi alafu unanizibia njia, si nitakuua tu.
Hapo umejichanganya. Subutu uone. Subutu nikupiga mipigo ya duniani.
Yaani hapo napata mipigo duniani.
Mimi ni profesa. We masikini wa akili, unataka nikupisha uende wapi? Who are you by the way?
Yaani wewe mwenyewe maisha yameshakupiga, yani unayumba, ni profesa gani wa hivyo yani?
Sikupigwa na maisha, nimepigwa na pombe. Na hii ndo starehe yangu. Mimi nina madigrii. Elimu imelala humo.
Sasa kama elimu imelala ndo unanizibia njia mimi?
Ngoja nikupe into kidogo tu. You know, mimi nimesoma na watu wakubwa, watu wanaomiliki nchi hii, na wengine wapo nchi za nje huko. Usilolijua, nimeomba kazi katika kufanya mahesabu ya serikali. You know what I'm saying?
Hapa ndo nafanya mahesabu ya serikali.
Tulia. Tulia hivyo hivyo. Nitakuja kuajiri vijana wengi sana katika mji huu, na nina mipango nikifanikiwa niweke viwanda.
Yaani hivi wewe mlevi wewe, unaniona mimi ni kama wewe?
Tatizo lenu masikini wa akili mnadharau sana.
Kati ya mimi na wewe nani maskini wa akili?
Hujui tu. Unalumbana na utajiri. Sasa sikia, mabishano yasiwe mengi kijana wangu. Na buku hapo.
Sasa kwenye ile hela ya kufungua viwanda na kuajiri watu, kwa nini usichukue buku hapo?
Hiyo ni mipango ambayo ipo katika daftari, ipo katika dairi. You know what I mean?
Yeah, you know what I mean. Ndio umesoma.
Kama una buku
Sikiliza, sikiliza mlevi. Kama hela ya pombe umepata afu umekunywa pombe, tafuta pia hilo buku. Ulikopata lile buku la pombe ndo kachukue tena hiyo buku utumie.
Mavi. Kumbe we masikini wa kila kitu. Masikini wa akili, masikini wa pesa, masikini wa mavazi, kubwa zima linavaa pesa. Ni viatu vyangu viko wapi? Oh shit. Aka mnaisema sema pombe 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 pombe. Kunywa na nyinyi. Mnaiona tamu.
Hivi unajua ndugu yako alikuja kunidai chakula asubuhi.
Wewe ulimpa?
Nimpe uliacha nini asubuhi?
Sasa kumbe hujampa. Sasa maswali ya nini?
Kwani hujaongea naye?
Niliongea nao.
Hasa kama uliongea nao, mbona tena asubuhi mmoja akaja kunidai chakula?
Sema achana nao, kama utapika baadaye wewe wape. Sawa.
Hivi unajua kama nataka kunitia ubaya kwa ndugu zako? Mimi nilishakwambia ili swala kama unataka kuwafikishia wafikishie, wakae waelewe. Wewe utakuwa unashindwa kumwambia mtu ukweli mpaka lini? Au mpaka aje azeekee kwenye hii nyumba hapa hapa?
Mke wangu, tatizo wale ndugu zangu. Nakuwa kabisa na msimamo wa kuwanyima chakula. Lakini nikifikiria wananitegemea mimi, ndio maana nakuwa na moyo wa imani. Ndio maana nimekwambia ukipika saa hizi wape. Shida iko wapi? Si nimekuruhusu.
Mimi nikikuomba hela ya kopo ndani, hutaki.
Kwambia niende kwenye shughuli, hutaki. Hela ya kijola, hutaki. Hela ya kucha, hutaki. Sasa nisikilize. Na wewe nikikunyima chakula kingine sitaki lawama. Sisi tunaelewana?
Sasa uninyime mara ngapi? Kila siku unaninyima. Kuna siku gani ambayo umenipa?
Ukitaka nikupe, wafukuze ndugu zako hapa ndani.
Mimi hata nikiwafukuza wale siwezi kupata kitu chochote kwako. Kwa sababu kuna vitu kibao nimekutimizia. Lakini hunijali wala unisamini. Hata kama nikiwafukuza ni kazi ya bure. Kwa sababu hapa tunaongea habari ya chakula, wape chakula. Unaanza kuniambia habari ya kope, sijui lipshaini, sijui vijola, vinaingia na nini? Nimekwambia usiku wa leo ukipika chakula wape. Shida iko wapi?
Nikuulize swali. Nikuulize swali. Mimi ni nani yako?
Maswali gani haya? Si mke wangu hapo.
Si ni wajibu wako kunihudumia kama mkeo?
Sasa kama sina
Ah, ila hela ya kuwahudumia wale watu wazima wenzio unayo, si ndio?
mke wangu, hisi chakula na wewe unakula. Ukipika na wewe wanakula. Shida iko wapi? Ningekuwa natoka nao naenda nao kula hotelini na kuacha hivi hivi kweli. Lakini mnakula hapa hapa nyumbani. Shida iko wapi mke wangu?
Utachagua wafukuze au tuendelee hivi.
Tuachane na hayo mke wangu. Nimekuletea zawadi hapa. Huko umezidi. Niangalie.
Kwa ndo mkuja kunibembelezea.
Mimi nakukumbuka ila wewe ndio hutaki kunikumbuka. Niangalie hiyo sasa.
Sasa ungenipa basi ningeenda kununua naniliu lile beli zuri lile lina mdoli katikati. Sasa inaendaje kwenye shughuli kwenda kutamba?
Hivi kwa nini mwanamke una shukrani? Hivi unajua gauni nimenunua shilingi ngapi?
Siku hizi tunavaa mabeli, tunabandika kope, tunaweka kucha. Sasa hichi kigauni wanawake zangu ndo wanazunguka ule mduara pale. Mimi nazunguka na hichi kigauni kweli? Alafu niseme nionekane sina shukrani.
Wenzangu wanapewa wanawake. Basi au basi. Kajaribisha.
Ona mapepo nataka tukuombee wewe. Sio bure. Kwanza shika hela yako.
Shida yake usiku asinipe. Yaani kalirudisha ile gauni kwa sababu anajua sasa ni muda wa kulala. Lakini ingekuwa mchana angelipokea kwa furaha kabisa.
Habari ya uzima kijana.
Nzuri.
Naona umetulia kabisa, unatafakari uwepo wa Mungu ndani yako.
Ni kweli nimetulia, lakini nilikuwa sitafakari uwepo wa Mungu, nilikuwa natafakari tu baadhi ya mambo ambayo niko nayo yananisumbua sana kwenye kichwa.
Okay.
Yes.
Kiukweli kabisa naiona nuru yako imepotea usoni. Na ukiangalia ni mtu ambaye amechoka na vitu ambavyo vinasumbua moyo wako. Unatamani fike hatua upumzishe maumivu uliyoyabeba kwenye moyo wako. Nataka nikwambie, amtumainie Bwana ni kama mlima Sayuni usiotikisika maisha yake yote.
Yaani unavyozungumza ni wazi inawezekana ukawa unatamani kunielekeza kitu, lakini mimi nikwambie kwamba hiko ambacho unakizungumza sidhani kama mimi ndo ambacho kinanisumbua. Sasa kwa kuwa wewe unaonekana ni mtu mwenye busara, labda uketi hapa nikuelezee kwa ufupi, huenda utanisaidia hata kwa ushauri.
Sawa.
Mtumishi, mi bwana, ninacho kitu kikubwa ambacho kinanitesa ni mapenzi. Sijajua utanichukuliaje, sijui kwamba utaniona labda ni mzembe au ni mpuuzi, lakini ni kitu ambacho nimeshindwa kabisa kukiweka katika moyo. Yaani Nimeshindwa. Japo mimi ni wa kiume napaswa nijikaze, lakini kwa hili nimeshindwa. Mimi niliwahi kuwa na mpenzi wangu. Tulikuwa kwenye mahusiano vizuri na kifupi tulikuwa na changamoto. Ila ilitokea nikafanya kakosa ambacho kwa upande wangu mimi naona ni kosa dogo sana. Lakini baada ya kufanya hilo kosa tukawa tumechukizana. Hivi sasa kila ninapomtafuta kwa ajili ya kumuomba samahani, aisee amekuwa na moyo mgumu sana kunisamehe. Yaani hataki kusikia chochote kuhusiana na mimi ambacho ninamuomba samahani. Sasa na mimi bado nampenda, sijajua hata naweza kufanyaje hapo kwenye hilo.
Sawa, nimekuelewa. Lakini tukisoma kwenye kitabu cha Isaya 42 mstari wa kwanza, Biblia inasema, tazama mtumishi wa Mungu ni mteule wangu. Mteule ni mtu ambaye amechaguliwa. Nataka nikwambie njia uliyoichagua ni nzuri. Mshauri uliyemchagua kwa ajili ya mahusiano yako ni mzuri. Na kama una mahusiano na unampenda huyo mwanamke, lakini kuna namna fulani inatokea, yawezekana ni hali ya kawaida au siwe hali ya kawaida, lakini ukimtegemea Mungu, kwa sababu amtegemeaye Mungu ni chanzo cha maarifa, ni sawa na mlima Sayuni usiotikisika kwenye maisha yake yote. Nataka nikuulize kitu. Unaamini katika mahusiano yenu kuna ugomvi uliotokea au ni mambo ya kishirikina fulani yanayogombanisha baina ya wewe na huyo mtu wako?
Yaani mimi upande wangu naweza nikasema huyu ni shetani. Na shetani aliyeshikilia ili penzi langu. Huyu baba anajua, huyu ni fundi. Huyu ni fundi kwa sababu kila ninachojaribu, kila njia ambayo najaribu kumshawishi yule mwanamke, hataki kuelewa wala kusikia. Kwa hiyo siwezi kusema hiyo ni hali ya kawaida. Mtu tuliishi vizuri, tulikuwa kwenye mahusiano vizuri. Ghafla tu leo hii imetokea tu changamoto ndogo, anashindwa kunisamehe kweli. Siamini kama ni kitu cha kawaida.
Sawa, nimekuelewa. Lakini mteule wa Mungu, nataka nikwambie kitu kimoja. Mahusiano au ndoa ni vitu ambavyo shetani huwa anapenda kuvichezea sana, kwa sababu hatima ya kila mwanadamu iko kwenye ndoa, ipo kwenye mahusiano. Kitu ambacho nahitaji kukwambia ni kitu kimoja. Kubali kuwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mungu atakubadilishia au atabadilisha hii hali inayoendelea baina ya wewe na mtu wako.
Kwa hiyo yani unataka kuniambia mimi nikikubali hicho unachokisema, yule mwanamke anaweza kuwa kwangu tena?
Bas, nimeshamaliza. Ni hivyo. Ukiamini kwamba Mungu anaweza kurudisha mahusiano yangu, Mungu anarudisha mahusiano yangu.
Sasa labda kwa sababu kwa hatua ambayo mimi nimefika najikuta siwezi kabisa kumuingia yule mwanamke. Labda nikuombe mtumishi, kama kuna uwezekano unaweza kuongozana na mimi tukazungumze naye. Aishi mbali sana, ni mtaa wa nyuma tu hapo kupita, yani kile kinjia cha pale ni nyumba za nyuma tu hapo, sio mbali kutokea hapa. Nakuomba mtumishi, huenda labda maneno yako atayasikia.
Sawa. Sawa. Tunaweza tukaondoka.
Nashukuru sana, nashukuru,
Barikiwe. Ili limeisha.
asante.
Shemeji. Vipi, wapi tena?
Mimi naenda hapo bondeni mara moja.
Alafu mimi nilikuwa mgeni wako unajua. Vipi Hamisi nitamkuta nyumbani?
Hapana, aliniambia anaenda kuangalia mpira.
Ah. Okay, kwa basi ngoja nibadilishe ruti nielekee kwenye mpira alipo.
Shemeji, afu nilikuwa na shida kuzungumza na wewe kidogo. Ni kama bahati tumeonana hapa.
Shida gani?
Ni kuhusu swala la huyu mume wangu. Si unajua pale nyumbani Na mashemeji zangu wale wamekuwa kidogo ni changamoto sana. Haswa hizi tabia zao, huyu mmoja mlevi, huyu mwingine anapenda kuvutavuta na uuni mtaani.
Maskini.
Hasa kinachoniumiza zaidi, mume wangu sasa hivi amekuwa kama ni mume wetu.
Shemeji, hii imekaaje hii kwamba awe mume wenu wote watatu na kati wale ni ndugu zake?
Hata mimi mwenyewe nashangaa shemeji. Hivi unajua kama imefika hatua mume wangu anatafuta hela ya kula, anatafuta hela ya nguo ya watu watatu. Muda mwingine mpaka hela za kunyoa anawapa ndugu zake.
Lakini wale si ndugu zake, wenda ni upendo kwa ndugu zake shemeji.
Sawa, unachosema uko sahihi. Lakini sasa mimi ninachokiona ni kama anawalemaza wale. Wale ni watu wazima. Sasa hivi wanatakiwa wao kwenye miji yao, wana wanawake zao, familia wanajenga, lakini wako pale.
Kwanza nashukuru sana kwa ukarimu wako. Unajua niwaambieni kitu. Apataye mke amepata kitu chema, na apataye mume amepata kitu chema. Kama neno la Mungu linavyosema, msamaha ni hatua mara kwa mara, ni bora usamehe na kuachilia. Upendo hustiri wingi wa dhambi. Ukimpenda mtu unaweza kumbebea madhaifu yake na kumsamehe hata kama anakosea mara kwa mara. Ulisema unaitwa nani?
Selano.
Selano. Selano, hakika umepata mwanamke mzuri, mwanamke nyota inawaka, ana nuru. Anaitwa nani?
Anaitwa Feti.
Feti. Feti, umepata mwanaume mzuri, mwanaume anaenda njia za haki, njia za Mwenyezi Mungu, anayejua kutatua changamoto yake kwa kumwambia Mungu. Sisi watumishi wa Mungu ni viambatanishi ambavyo vimechaguliwa kwa ajili ya kusolve mambo kama haya. Katika ulimwengu huu kuna mambo mengi, hasa shetani anadili sana na mambo ya ndoa, mambo ya mahusiano, mambo ya familia. Kumbukeni kitu kimoja, shetani huwa anatumia vitu vya Mungu. Shetani hatumii vitu vyake, kwa sababu nyie mmebeba maono makubwa, ndio maana shetani anawasumbua, anawaharibu, anawavuruga. Nataka nimuulize Feti, umekubali kumsamehe mwenzio?
Mchungaji, unajua umeongea maneno mazuri na pia umeongea maneno matakatifu ya Mungu. Kwa hiyo mimi sidhani kama naweza nikapingana na wewe. Mimi nimemsamehe, tena nimemsamehe kwa moyo mmoja kabisa.
Unajua msamaha ni hatua, na hii hatua mliofikia ni nzuri kabisa. Binti, naomba mkono wako.
Mkono wangu mimi?
Ndio. Hapo mumeambatana sasa, mumesameheana, na kama mmesameheana inabidi msameheane kweli kweli. Kwa hiyo nadhani mnaweza mkaendelea kudiscuss mambo ambayo mlikuwa mjadiscuss nyuma, ili muweze kuyaweka vizuri, mwanze kushirikishana mambo ambayo hamjashirikishana hizi siku mbili tatu, muweke sawa mambo.
Ni kweli.
Huyu ni mdogo wake?
Huyu ni mdogo na huyu.
Okay, naona kabisa wanafanana. Binti, una mchumba?
Hapana, bado mimi sijapata.
Jitahidi kuja kanisani mara kwa mara, nadhani utampata mwanaume sahihi wa kufanana na wewe.
Amina baba, nitakuja.
Haya, karibu sana. Mimi wacha nikaendelee na majukumu mengine.
Mimi nashukuru sana.
Haya, asante sana.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Mungu akutangulie.
Ewan, mwanamke anahitaji kubembelezwa. Bembeleza bembeleza mwanamke mzuri bana.
Hamna shida.
Bana. Haya bana, niwache bana.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Bana.
Nashukuru sana. Basi.
Mwanamke anahitaji kubembelezwa bana.
Tajitahidi.
Jitahidi sana.
Haya.
Haya.
Wewe ushai kuzungumza nao kama shemeji yao, ukawaambia bwana, hemu jitahidini mtengeneze namna ya kujitegemea?
Hilo ndio tatizo lenyewe sasa. Unajua wale ndugu wa mume, siwezi kwenda kuwafuata nikawaambia hayo mambo. Watanichukuliaje mimi? Watahisi labda nina roho mbaya, yaani vingi vitasemekana, lakini mimi nilikuwa nakuomba wewe unisaidie kuongea na mume wangu.
Kweli shemeji, hilo linawezekana kuzungumza naye. Lakini nyinyi wawili vipi, mmeshakaa mkajaribu kuzungumza kumwambia kuhusiana na hao ndugu zake?
Naongea naye sana. Naongea naye sana tu, lakini hanielewi. Yaani imefika hatua mimi sasa hivi napanga foleni na ndugu zake kwamba akifika saa 12 kuna mtu anaenda kuomba hela ya kwenda kuangalia mpira, saa ngapi kuna mtu anaenda kuomba hela kwa ajili ya kwenda kunywa pombe. Mimi mke wake si wa kupewa hela ya kope, hela ya kucha wala kubadilisha nywele, vyote hakuna.
Kwa hiyo ina maana nataka kuniambia shemeji, yani wewe rafiki yangu hakujali hata kwenye kukutunza wewe?
Majukumu yamekuwa mazito. Yaani yuko busy sana na wale ndugu zake kuliko hata mimi. Kipato anachokipata bado ni kidogo. Hawezi kuhudumia midume mizima ile afu aje anihudumie na mimi. Yaani mpaka namuonea huruma mume wangu.
Kwani wale ndugu zake hawawezi kufanya kazi?
Shemeji, ule ni mtihani. Yule mmoja yule muda wote ni ananesa nesa tu hivi. Kaeka madevu kaa ni uchebe sijui. Yule mwingine muda wote ni za hapa tu kaa teja. Hamna kinachobadilika pale ndani. Nisaidie shemeji yangu.
Sawa shemeji, mimi basi nitazungumza naye. Lakini kwenye swala la kukutunza nitasisitiza zaidi. Ili hizo kope kope ubandike, shughuli shughuli uende upendeze.
Si unaona nilivyopooza jamani.
Hamna shida shemeji yangu.
Haya.
Haya, basi mimi acha nimfuate huko mpira.
Mimi Feti niseme kwanza nashukuru sana. Asante kwa kuwa umenisamehe. Nimefurahi kiukweli. Sikutegemea, lakini nimefurahi sana.
Yaani hata mimi shemu nimefurahi sana.
Nashukuru.
Yaani nyewe kupatana. Yaani natamani, yaani ninafurahi, yaani sio kifani.
Wewe, hebu nyamaza. Wewe vipi?
Jamani sinaambia tu ukweli.
Ukweli ukweli gani unamwambia huyu? Kwa hiyo wewe eti kabisa unakaa unasema Feti, asante kwa kunisamehe. Kwa hiyo umeenda kumchukua mchungaji huko, umeamua kuja naye mpaka nyumbani, si ndio?
Si tuzungumze hili ambalo tumelizungumza.
Mimi na wewe tunazungumza nini yani?
Feti. Si umemwahidi mchungaji hapa, tumeongea mbele ya mchungaji kwamba umenisamehe.
Kwa hiyo wewe kwa akili yako ulifikiri mbele ya mchungaji mimi nitaongea nini? Unataka nipingane naye? Nimuoneshe kwamba sijakusamehe?
Dafeti msamee Aisha. Kwani amekukosea nini mkaka wa watu nyinyi?
Nimekuambia wakati mimi naongea na wewe ungenyamaza kwa sababu hayakuhusu. Fuata anayokuhusu.
Sasa kwani Feti, wewe unahitaji mimi nifanye nini kwako?
Mimi sihitaji chochote kutoka kwako. Kwa sababu mimi na wewe tulishamalizana kitambo tu.
Feti, mimi na wewe hatujamalizana, bali wewe ndio umeamua kunimaliza. Tumeongea hapa na mchungaji vizuri na umemwahidi mchungaji kwamba umenisamehe. Kwa nini sasa hivi unanifanyia hivyo?
Hivi wewe, kwani wewe uambiwe nini labda ndo utaelewa?
Mimi nataka niambiwe nimesamehewa na wewe. Nataka niambiwe nakupenda kama zamani ambavyo ulikuwa unasema.
Kukusamehe kwangu mimi ni wewe kuendelea na maisha yako. Salama, endelea na maisha yako. Mimi sikuhitaji tena katika maisha yangu, nimeshakutoa.
Feti, wewe unataka mimi niendelee na maisha gani? Maisha gani ambayo mimi nitakuwa nayo? Maisha bila wewe, maisha bila kuwa na ile furaha ambayo nilikuwa nayo. Unafikiri nitafanya maisha gani? Kwani hili jambo lina ugumu gani Feti?
Mimi nadhani kwa muda
Si unisamehe tu. Mbona nimejaribu kila njia kuomba msamaha? Mimi ni binadamu Feti. Ninayo imani hata wewe pia. Mbona wewe ushawahi kunikosea zaidi ya mara moja na nikakusamehe? Kwa nini ili usinisamehe?
hivi wewe, nimekwambiaje? Nimekwambia fuata anayokuhusu. Mimi nikiwa naongea na huyu anakuhusu nini? Unamjua huyu wewe?
Lakini amekuomba msamaha.
Sikiza nikwambie. Kwa muda ule ambao umekaa hapa mpaka sasa hivi, muda wako umeisha. Umeona yule mchungaji alipenda? Na wewe ungeinuka ukamfuata mchungaji.
Feti, uko serious?
Kwa hiyo unadhani mimi natania hapa? Nyanyuka uende. Mimi sina cha kuongea na wewe tena. Nyanyuka uende.
Mapenzi ni kama kubatisha tu, kisha mpata anayekupenda tu, utulie naye. Kwangu mimi yanitoka machozi nilipofungwa moyo
Nenda bwana. Unatuwekea usiku tu watu wengine bwana. Na usirudi tena hapa na wewe mchungaji wako. Hebu na yeye niache bwana.
kumpenda huyu binti.
Nini? Nini?
Mapenzi kama kamali, ajali ananiumiza ye ajali, majibu yote anatoa ili mradi kunikela.
Mingine hayakuhusu. Mimi nikiwa naongea na yule, unamjua yule? Unamjua alipotokea? Wenza mwake wewe ukuhusu. Sawa eh? Kwa naomba tu unyamaze.
Mapenzi yamenipa kovu, mapenzi yananitesa, mapenzi nani aje anisaidie? Ona nimekuwa mnyonge, nimekuwa kama yatima mimi, machozi yamekuwa sehemu ya maisha yangu. Haya mapenzi, mapenzi kayaleta nani? Mapenzi.